Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Waliokuwa kabla yao walipewa mitihani, waliokuwa kabla yao walipewa misukosuko, waliokuwa kabla yao. Katika ile misukosuko walioipewa na ile mitihani walioipewa, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah tabaraka wa taala akawachomoa wale ambao aliowajua kwamba ni wakweli. Ukweli wa mwanadamu unapatikana katika mitihani. Ithbati ya shahada inapatikana wakati wa mitihani. Uislamu wa mtu unakaza wakati wa mitihani. Wakati una mitihani, mitihani ya njaa, mitihani ya maradhi, mitihani ya kufisha, mitihani ya maisha, ya kufukuzwa kazi. Sehemu hiyo kama dini utaendelea kushika, ndipo Uislamu wako utajulikana na utatambulikana. Kwa hivyo Uislamu wa mtu unapanda na unaonekana, unatoa matunda pindi unaingia kwenye mitihani, na unaona watu wengi huanguka kwenye mitihani. Wala ya'lamanna alkadhibin, na katika mitihani hiyo ndipo Allah tabaraka wa taala anawaona, waliotoa shahada za uongo ni hawa, waliotoa shahada zisizofaa ni hawa. Ndio wale watu unawaona wakiwa katika neema, unaona ni watu wazuri, wanakwenda msikitini, wakipata maradhi kazi yao ni kwenda kwa waganga, wakipata maradhi kazi yao ni kwenda huku, wanakwenda kwa vitu visioeleweka. Yote hii ni kushindwa kutambua na kuelewa. Kwa hivyo Muislamu yoyote lazima apatwe na mitihani, apatwe na majaribio. Hata maswahaba walipata majaribio, wakapatwa na mitihani, wakapata na mambo aina mbalimbali, wakasubiri, wakavumilia, daraja zao zikapanda. Baadhi yao Allah tabaraka wa taala akawabashiria pepo, na wengine wakawa viongozi, wakawa wakubwa wakubwa, kama tutakavyokwenda tunaona katika madarsa yetu. Endelea ndugu yangu Muislam kufuata Rais TV Nurul Islam, iendelee kuwa inakujuza hali ya maswahaba na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanzo wa Uislamu mpaka Uislamu kukufikia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Kila la kheri Allah tuteremshie. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kumalizia, nataka kumalizia majina manne uyasikie na uyaelewe. Jina la kwanza, utakaposikia Allah anatajwa sema jalla jalaluhu, Allahu jalla jalaluhu. Hii ndiyo haki ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Utakaposikia mtume anatajwa sema sallallahu alaihi wasallama. Hii ndiyo haki ya jina la mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukisikia tu mtume wetu anatajwa, muombee dua, muombee msamaha, muombee rehma kwa Allah tabaraka wa taala kwa kazi kubwa ambayo aliyoifanya mpaka leo Uislamu kuzagaa duniani, japokuwa washirikina na makafiri hawataki. Na bila shaka utaendelea kuzagaa na Uislamu utaongoza na Uislamu utatawala. Mwenye kutaka atake, asiyotaka atake, kwa njia ya aina yoyote ile. Ndugu yangu Muislam, hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala kama Uislamu utatawala. Na kama leo inafikia Uislamu haujaanza kutawala, tatizo liko kwako wewe Muislamu, haujajitambua wewe ni nani. Utakapojitambua wewe, basi Uislamu utatawala, na kama hautojitambua Uislamu hautotawala. Patakuja wale ambao watakayeutawalisha Uislamu, uko unaangalia, na mifano iko wazi unaiona. Na utakaposikia jina la sahaba yoyote anatajwa, haki yake ni kusema radhiyallahu anhu. Sahaba yoyote akitajwa, wewe sema radhiyallahu anhu. Ndiyo haki ya nani? Ndiyo haki ya sahaba. Sahaba yoyote ukimsikia, mtakie radhi kwa Allah kwa kazi kubwa iliyotumika, kwa mambo makubwa, kwa kutoa uhai wake, kwa kutoa vya kwake na kutoa maisha yake kwa sababu ya Uislamu mpaka leo ukatufikia. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kumalizia suala naliacha kwako. Abubakar alitoa shahada, Umar akatoa shahada, Bilali akatoa shahada, Ammari akatoa shahada. Katika kuishi na shahada zao walipata matatizo aina mbalimbali, hawakutupa shahada, waliendelea kugangania na shahada. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, nakuuliza wewe, shahada unaigangania? Shahada uko nayo? Unaandaa mikakati ya kufa na shahada yako? Unaandaa mazingira ya kuishi na shahada yako? Je, uko tayari kukabiliana na kila matatizo yatakaye kutokea? Je, uko tayari kupoteza damu yako kwa ajili ya shahada? Je, uko tayari kupoteza mali zako kwa ajili ya shahada? Je, uko tayari kufa damu yako imwaike kwa ajili ya Uislamu? Uko tayari ili watakayekuja baadaye na wewe wanufaike kupitia kwenye damu yako? Kwa sababu leo kama unaona Uislamu tumeupata, Uislamu umezagaa, kuna wale maswahaba waliyekubali kutoka Maka wakaacha mali zao, wakaacha manyumba yao, wakaacha familia zao, wakaacha vya kwao, wakakimbia na shahada, wakaitumikia shahada, wakakubali kuadhibiwa, wakakubali kupata matatizo. Na wewe uko tayari? Na kama uko tayari, una mikakati gani ambayo unayoiandaa kwa ajili ya kuwarithisha watoto wako Uislamu, kwa ajili ya kuwarithisha wajukuu wako Uislamu? Ujue kwamba hapa penye wewe upo ni sehemu palikuwa wengine, wale wengine walikuletea wakakufikishia hapa, wewe ukapokea, wakatoka. Sasa na wewe uliyepokea unampelekea nani na unamuandaa nani ambaye utakayemwachia huyu Uislamu, Uislamu uendelee mpaka siku ya Kiyama? Swala hili nalikuachia, kama una akili lifikirie, lifikirie, na kama una macho tazama dunia na utazame makaburi na utazame uliokuwa nao na utazame mashehe waliotangulia na utazame walimu uliokuwa nao waliokusomesha wewe na wazazi wako waliokuzaa. Leo wako wapi? Wako wapi? Kule penye waliendaga na we ndio penye utaenda. Kule ulipokwenda kuwaweka na we ndio penye wataenda kukuweka. Yale mavazi uliomvika baba yako, yale mavazi uliomvika baba yako, ile gari uliyemuweka emo baba yako, ukumbuke na wewe mtoto wako atakuwekaga emo. Ile swala uliyemsalia baba yako ambaye alikuwa anakuhudumia, anakupeleka madrasa, ambaye aliyokuwa anakutesekea, ile gari kama unaikumbuka uliomuweka emo baba yako, ndiyo gari ambayo mtoto wako na yeye anasubiri, na wewe utakapokuwa mfano wa baba yako akuweke emo na akupeleke. Ile swala uliyoswaliwa isiyokuwa na raka, isiyokuwa na rukuu, isiyokuwa na sujudu, ndiyo swala inayekusubiri na wewe. Ile sehemu uliyomnyanyua baba yako ukampeleka, ile ardhi uliyomfikishia, lile shimo uliyemchimbia ukamuweka ndani, kabla ya kumuweka mkumlaza chini ukasema bismillahi wa ala millati Muhammad. Baba yako ukamkamata ukamuweka kwenye mwanandani, kisha ukakamata mbao ukaweka juu, ukakamata majani ukaweka, matonye ya udongo ukaweka. Ndiyo na wewe unasubiriwa ufanyiwe mambo kama vile haya. Baba yako aliendaga na kuachia dini, baba yako alikusomeshaga dini, we unamsomesha nani? Baba yako aliandaaga, we unaandaa kitu gani? Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, fikiri kidogo ndugu yangu Muislamu. Leo unaswali katika misikiti iliyojengwa na wenzio, leo unasoma katika juzu lililoandikwa na wenzio, leo unasoma katika mushafu ulioandikwa na wenzio, leo unasalishwa na watoto waliosomeshwa na wengine. Na kuuliza, unaandaa kuandika kitabu gani ambacho wewe ukifa watakayebakia watasomaga wajue kwamba uliwahi kupita duniani?
Unaandaa juzu gani ambalo wewe watu watabakiaga wanasoma? Unaandaa ardhi gani wewe, kama una uwezo utakufa, watu watajenga madrasa, watu wataweka msikiti, watu wataweka zahanati kwa mali ulizokuwa nazo, ili tukukumbuke kwamba wewe uliwahi kupita duniani ukatuachie angalau souvenir kidogo tunakukumbukia eko. Unaandaa nini ndugu yangu Muislam? Unaandaa nini? Inawezekana huyu anayekuswalisha leo alisomeshwa na wengine, wewe unamsomesha nani? Katika upande wa dini aje kuwasaidia Waislamu, unamsomesha nani wewe? Unamuandalia nani ndugu yangu Muislam? Leo hivi kabisa unajiandaa ufe kama mbwa, hivi unajiandaa ufe kama paka, kwa sababu paka ndio inakufa barabarani, inapelekwa jalalani, vinaishi. Hivi unajiandaa wewe ushindwe hata na kuku. Kuku anaweza akafa, watu wakamgombania wakaenda kumla, japokuwa ni nyamafu, eh? Wale wasiokuwa Waislamu wakala nyamafu, lakini wewe unajiandaa ufe kama vile mbwa tu. Yani miaka 30 ulikaa, mali ulipewa, akili ulipewa, chochote ukose hata kuandaa chochote ambacho kitakachowasaidia Waislamu wa baadaye. Na kuomba ufikiri, kama una mali fikiri na hizo mali zako, kama una nguvu fikiri na hizo nguvu zako, na kama una elimu fikiri na hiyo elimu yako. Elewa, hakuna kitakachokusaidia isipokuwa kile ambacho utakachokitanguliza. Leo kama unaona vyote tunavyonufaika navyo ni waliotutangulia, walitengeneza, wakaandaa, wakatoka, wakatuachia. Leo kama unaliona juzu, kuna wale walioliandika, kuna wale waliolichapa. Leo kama unauona mushafu, kuna wale waliouandika. Leo kama unaenda msikitini kuswali, kuna wenye walitoaga kiwanja chao, wengine wakatoa mali zao, wengine wakajenga. Ndiyo maana tunaswali. Sasa na wewe unaandaa kitu gani kitakachowasaidia Waislamu wa baadaye? Tukutane mara nyingine katika Rais TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.